Wanasema wa kufikirika, lakini wale wanajua kabisa sio wa bara hili, ni ngumu. Na hao wachoraji nao watachora sijui mlima Kilimanjaro, watachora na kama ni wanyama ni hao hao, kwa maana ya asili na tamaduni za Afrika. Tunaporudi hata kwenye ngoma, nao watu watacheza ngoma za makabila ya nchi husika, wataimba nyimbo za nchi husika, na watakwambia kwamba hizi ngoma huwa zinachezwa nyakati gani kwa kabila hii, wakati wa mavuno, sijui wakati wa kilimo, sijui wakati watoto wanapelekwa kwenye jando na unyago.
Kabisa. Jando kama wanaume ujando na unyago.
Yani maanake mpaka yani namna ya kuitafsiri kuielezea hiyo ngoma wanayo, maana yake ndio utamaduni wa nchi husika.
Wenyewe huo sasa.
Sisi tunaelewana vizuri?
Mm.
Bibi na babu watakupigia hadithi ambazo na zenyewe zina landana landana na utamaduni wa nchi husika na kabila ambayo wewe bibi yupo. Hawezi bibi akakupigia hadithi ambayo inaendana na utamaduni wa Kiingereza. Anaitoa wapi, kaijulia wapi? Sisi tunaelewana mpaka hapo? Sasa tukija kwenye hizi movie na tamthilia, lengo sasa ni kuutangaza utamaduni ule ule wa nchi ile ile. Namna gani watu wa Tanzania tunakula, tunalima, tunaishi, ni aina gani ya vyakula, tunakaaje wakati wa kula, wa kukaa, kutembea, ni aina gani ya mavazi tunavaa, na hata namna ya kulala. Hakuna Mtanzania anayekwenda kulala, tuongee tu ukweli, hakuna Mtanzania anayelala ana makeup usoni, hakuna.
Usoni.
Lakini unakuja kushangaa wataalamu wetu wa tamthilia zetu ndio wa movie hao, yuko mezani mtu ana suti, ana tai, ana kila kitu, yuko mezani ana ndoa muda wa kula huo.
Hakuna. Sikucheka muda mrefu, nimecheka muda mfupi.
Si ndio la zuri?
Muda unakaribia.
Mama naye amejitatalika manguo fulani, kilemba kimetulia huko juu nini, utafikiri sasa hawa wako hotelini, hawa wametoka, kumbe wako ndani kwao, na hapo ni sebuleni kwao.
Mika Boba, naomba niongeze kidogo. Pia kwa nini mfano labda imefika usiku, kwa nini wasitafute ule ule muda wa usiku wakaigizia ule ule usiku, alafu kwamba
Wakaigiza.
Ukapata uhalisia wa usiku.
ukapata uhalisia wa ndo nilikuwa nakitaka hicho.